Kama umeishia darasa la 7, form 2 au form 4 na unataka kujifunza Kiingereza kwa haraka kwa kutumia pesa ndogo na bila kuingia darasani, mimi naitwa Hassan Fadhili na nimekuwa nikifundisha online kwa muda mrefu sana, na mwaka uliopita nimeweza kusaidia watu zaidi ya 200 kujua na kuboresha Kiingereza chao. Huu ndio ushauri wangu. Kama ni mtu ambaye unaanza kujifunza Kiingereza mwanzo kabisa, yani haujui kitu chochote, nitakachokushauri kama utaweza kukifuata vizuri, utajua Kiingereza sio tu kwa muda mfupi, bali itakupunguzia gharama kubwa sana katika usomaji wako. Watu wengi wakitaka kujifunza Kiingereza wakiwa wanaanza mwanzo kabisa, wanaenda moja kwa moja darasani, na hivyo anatumia muda mrefu zaidi kujifunza Kiingereza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukienda darasani, mwalimu ataanza kukufundisha kwa ile miezi mitatu ya mwanzo vitu ambavyo ni vidogo vidogo sana, hata wewe unaweza ukavijua ukiwa nyumbani. Na matokeo yake ni kwamba unatumia miezi mitatu ya kwanza unajifunza vitu vidogo vidogo ambavyo ungeweza kujifunza nyumbani, na miezi mingine kadhaa ndio uanze kujifunza kile Kiingereza chenyewe, na hivyo unajikuta unajifunza Kiingereza kwa zaidi ya miezi mitano na muda mwingine hata mpaka kufikia mwaka. Ushauri wangu ni huu: kama unajifunza Kiingereza, nenda darasani ukiwa ushajua baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi kwenye Kiingereza, ili kumfupishia mwalimu muda wa kukufundisha vitu vya msingi. Anza kwanza kwa kujifunza mwenyewe baadhi ya vitu vya msingi, ili ukiingia darasani upunguze muda wa kusoma na hivyo gharama pia ipungue ya kusoma. Kwa sababu gani? Ukitumia miezi 6 au mwaka mzima kujifunza darasani, gharama ya mwezi inakuwa ni kubwa sana kulinganisha na kwamba ukajifunza vile vitu vya msingi nyumbani peke yako, alafu ukaenda darasani kwa ajili ya kumalizia kile Kiingereza ambacho huwezi ukajifunza mwenyewe. Hivyo, nini cha kufanya? Download Easy English application, ipo Play Store, ukisearch Easy English. Baada ya hapo, cha kwanza nitakushauri fanya mazoezi ya Kiingereza kila siku, na kuna quiz aina mbili ambazo ningependa ufanye kila siku ili ujiandae na kujua Kiingereza kabla hujamtafuta mwalimu. Jiandae kwanza kwa kujua vocabulary, okay? Na jiandae kwa kuzijua tenses vizuri. Na watu huwa hawaamini nikiwaambia kwamba unaweza ukazijua tenses mwenyewe ukiwa nyumbani. Kwa hiyo unakuja kwenda kwa mwalimu, ni swala la kwenda kufanya mazoezi tu na hakuna cha ziada. Jinsi gani utazijua tenses na jinsi gani utazijua vocabulary? Utaingia kwenye Easy English app, utafungua application yako, utafungua jipime vocabulary au jipime tenses. Ukishafungua hizi, yatakuja maswali ambayo yatakuwa na multiple choices ambayo unaweza ukachagua jibu. Ukifanya quiz hizi mbili kila siku, na kuhakikishia baada ya wiki utakuwa umemeza vocabulary hata zaidi ya 200, kwa sababu ule ni kama mchezo ambao unacheza na unafurahia. Pia utajikuta ya kwamba tenses asilimia zaidi ya 50 ushazijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya hii quiz. Kwenye app kuna video nyingi sana za kujifunzia Kiingereza ambazo wewe unaweza ukajifunza ukiwa nyumbani. Hivyo unakuwa umesave miezi mitatu ya kufundishwa na mwalimu, yote hii unakuwa umejifunza mwenyewe, na siku ukija kumfuata mwalimu, kilichobaki ni practice ya maongezi na kujua Kiingereza. Asante.